إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى يا عباد الله، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. واعلموا أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni ndugu zangu katika imani, tumche Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha, tushukuru neema zake, tuyafuate yale ambayo ametuamrisha kuyafanya, tuyafanye kwa bidii, na yale ambayo ametukataza Mola wetu basi tusiyafanye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha, na basi isubirishe nafsi yako pamoja na wanaomuomba Mola wao mlezi asubuhi na jioni, hali ya kuwa wanataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala macho yako yasiwaruke hao kwa kutaka pambo na maisha ya dunia, wala usimtii yule ambaye Mwenyezi Mungu ameighafilisha nafsi yake, ameughafilisha moyo wake asimkumbuke Mwenyezi Mungu na akafuata matamanio yakawa yamepita hayo mipaka ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, kama kuna mambo ambayo leo sisi hatuyajali ni mambo kama haya ya kuogopa mighafala, kughafilika. Tunaingia katika matatizo makubwa kama umma wa Kiislamu kwa sababu ya kughafilika, kwa sababu ya kuwafata wale ambao hawako katika sifa ambazo tulipaswa tuwafate. Mwenyezi Mungu anatuambia isubirishe nafsi yako pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao mlezi asubuhi na jioni, wakitaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kikubwa katika maisha ya Muislamu, kipaumbele ambacho anatakiwa awe nacho kila mahala atakapokuwa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu.
Ni kuwa pamoja na wale ambao wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu na kujiepusha na wale ambao wanaghafilika nafsi zao wakapotoka na wakafanya mambo yasiyokuwa sawa sawa. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu katika aya nyingine kwamba je, unawajua wale ambao wamepata hasara? Ni nani ambao wamepata hasara? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao wamepotea njia katika maisha haya ya dunia, wamepotea njia, na kwamba wao wanajiona wako sawa kabisa, wako vizuri, lakini kwa jicho la kawaida wanaonekana kabisa hawa wamepotea njia. Haya mambo ndugu zangu Waislamu ndiyo yanayokuja kutuletea majanga ndani ya Uislamu makubwa sana. Sasa hivi dunia nzima inazungumzia kuhusu habari ya Palestine. Dunia nzima wanalia na ndugu zetu kwa majanga yanayowakuta. Dunia nzima inapiga kelele, lakini kila chanzo cha tatizo kipo, kila tatizo lina mwanzo wake, na mwanzo wa matatizo ya Palestine ni Waislamu wenyewe. Ndugu zangu, Palestine ilikuwa ikitawaliwa na Ottoman Empire, Al-Uthmaniyun. Makanisa yakajiunga ili kumpiga vita, kumtoa katika ardhi ya Quds. Walivyokuwa wakipanga njama zao za vita, wakaungwa mkono na Waarabu Waislamu, wakaungwa mkono kumpiga vita Mturuki ili aondoke pale. Kwa sababu gani? Ni wale ambao walikuwa wakifuata matamanio ya nafsi zao. Wao waliangalia kwamba akiondoka huyu bwana, sisi ndio tutakuwa mabwana wakubwa, sisi ndio tutakuwa na vyeo, sisi ndio tutakaoshika ufalme. Wakampiga vita Muislamu mwenzao wakamtoa. Matokeo yake tunayaona leo, wale waliosaidiana nao ndio wamegeuka kuwa wauaji wao. Haya ni yote ni kwa sababu gani? Ni ya wale watu ambao wanataka ulwa katika dunia, wanataka ukubwa. Na ndio maana tukaambiwa katika Uislamu tuwe na tahadhari, tuwe na tahadhari na wale watu ambao tuko nao. Kuna watu usimkaribishe kwenye chombo chako cha safari ya maendeleo yoyote, hata kwenye taasisi zetu, kwa sababu kuna watu wana silka ya kwamba asipokuwa yeye nahodha wa kile chombo, basi yuko radhi kukitoboa kizame. Ndipo tunapokwama hata katika kazi zetu za maendeleo Waislamu, kwa watu kama hawa, kwamba bila mimi jambo haliwi. Unakuta Muislamu anapiga vita maendeleo ya Waislamu wenzie, unakuta Muislamu anawachongea Waislamu wenzie jambo lao life. Anaweza kwenda hata kwa wafadhili akawaambia hawa jamaa hawafai. Anaweza kwenda akaharibu makusudi na anajua. Kwa sababu gani? Ndani ya nafsi yake ameshaigiwa na maradhi kwamba bila yeye jambo lolote haliendi. Matokeo yake tunapiga maktaimu. Waislamu hatuna maendeleo kwa sababu ya watu kama hao. Waislamu hatuna maendeleo kwa sababu waliokaa mbele hawana vision ya maendeleo, lakini wanang'ang'ania tu. Hawezi akawatoa hatua moja kwenda mbele, lakini anataka awe mbele yenu. Siku zote tunakuwa tuko nyuma, siku zote Waislamu tunakuwa madhalili kwa sababu watu wenye fikra wameachwa.
Watu wenye muono mbali wameachwa nyuma, hawafai, si wenzetu. Matokeo yake waliokaa mbele hawaoni mbele wanakoenda. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo majanga ambayo Waislamu leo tunapambana nayo. Haya ndiyo sababu za Waislamu kupigwa na udhalili, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa sifa, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora kabisa ambao umechomolewa kutoka kwa watu. Umma bora, maana ya ubora ni nini? Watu wenye fikra. Maana ya ubora ni nini? Watu wenye maendeleo ya kijamii, watu wenye maendeleo ya kielimu, watu wenye maendeleo ya kimtazamo. Tazama leo Waislamu tuko wapi? Na hii aya ya Mwenyezi Mungu, ubora wetu uko wapi? Leo hakuna Muislamu ambaye anakaa afikirie maendeleo, awatoe Waislamu kutoka sehemu kuwapeleka sehemu. Leo tumekalia kulumbana sisi wenyewe kwa wenyewe. Mwenyezi Mungu anasema nini katika Qur'an? Waltakun minkum ummatan, na utoke umma, baadhi ya watu wachomoke miongoni mwenu, yad'una ila alkhair, watu wawaite watu katika kheri, wayamuruna bilma'rufi, na waamrishe mema na wakataze mabaya. Leo badala ya kukatazana mabaya tumekalia malumbano. Leo badala ya kukatazana mabaya watu wamekalia kuweka mijadala ambayo haina faida katika umma. Yote haya ndiyo sababu ya sisi Waislamu leo kuwa hatuna mwelekeo, hatuna dira. Kila mmoja anajitahidi kupambana upande wake, lakini kushikamana kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu tushikamane, hatuwezi, kwa sababu ndani ya nafsi zetu kumeshaingia maradhi. Mwenyezi Mungu anasema nini? Kwamba wa'tasimu, nashikamaneni bihablillahi jamia, kwa kamba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Uislamu, nyote shikamaneni. Lakini sisi badala kuangalia namna ya kushikamana, tunaangalia namna gani tufarakane zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, leo katika umma wa Kiislamu tunakosa watu wenye fikra ya kuwaondoa Waislamu hata katika matatizo yao ya maisha. Tunakosa watu wenye dira hata wa kusimamia yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaweka wazi. Tazama leo tunao matajiri wa Kiislamu wengi, lakini uko wapi mfumo wa utoaji wa zaka ili wale Waislamu maskini wapate sehemu yao katika mali ya ndugu zao Waislamu? Uko wapi mfumo huo? Matokeo yake sasa leo mtu anachukua pesa anaziweka kwenye mabahasha, anajipigia hesabu mwenyewe, kila kitu anafanya mwenyewe, anagawa mwenyewe. Sheria za zaka lazima iende Baitul Mal. Zaka ina mafungu 8 katika sheria ya Uislamu. Yako wapi hayo mafungu? Yote haya ni kwa kukosa mwelekeo wa watu wenye fikra. Matokeo yake Waislamu tunapigwa na udhalili. Tazama leo ikifika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, jinsi kina mama wanavyohaha kuombaomba mitaani. Tazama Waislamu wanavyopata shida, akili yake haipo tena kwenye saumu, akili yake iko kwenye futari. Atakuvuta pembeni, shekhe, sina futari. Ndiyo mawazo tulionayo, hatufikiri wapi tunakwenda. Wazee wetu ikiisha Ramadhani walikuwa wakilia siku za mwisho, wanaona uchungu kwa Ramadhani kuondoka, kwa zile neema na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani na thawabu walizokuwa wakizipata. Leo sisi tunasikitika, Ramadhani inaisha, tutakosa misaada. Ndio hali tulionayo Waislamu leo. Ule uchamungu na yakini ndani ya nafsi zetu kwa Allah umekwisha. Leo tunahangaishwa na riziki, Lakini Mwenyezi Mungu anasema nini kwenye Qur'ani? Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote chenye uhai kinachotembea juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa riziki yake inatoka kwa Allah. Leo sisi tuna wasiwasi kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuturuzuku kwa sababu yakini imeondoka. Leo tuna wasiwasi tunaweza kushinda njaa, tunaweza tukafa njaa kwa sababu yakini imeondoka. Hatumjui Mwenyezi Mungu ni nani, hatujui kwamba yeye ndio kaahidi kwamba riziki inatoka kwake. Waislamu leo tunahangaika, tunatapatapa huku na kule ili tuone maisha yetu ya kidunia yanakwenda vizuri, lakini pamoja na hayo pia bado tunaishi katika dhiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, ya ibna Adam, e mwanadamu, ya abdi, e mja wangu, khalaqtuka lilibada fala talab, e nimekuumba mimi kwa ajili ya kuniabudu, usifanye mchezo. Wa dhamantu laka rizquk fala tatab, na nimedhamini riziki yako usipate shida. Fanya tu zile asbabu, Mwenyezi Mungu anakuruzuku. Lakini sisi hatuamini kama Mwenyezi Mungu anaweza kuturuzuku. Ndiyo maana leo tumeingia kwenye riba, tumeingia kwenye watu, tunavunja heshima zetu, tunaomba kwa sababu badala kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala alafu tufanye juhudi, tunaenda kuwaomba wanadamu wenzetu. Wengi tunaingia katika machumo ya haramu, hatujui halali wala haramu, mradi kimeingia. Baraka itatoka wapi katika maisha ya Muislamu leo? Heshima na utukufu utatoka wapi ikiwa Uislamu kauacha pembeni? Tazama jinsi wanavyoishi watu sasa hivi, kila mmoja anaangalia apate zaidi ya mwenzie, kila mmoja anaangalia. Tunajaribu sana kuwaangalia wa juu, lakini mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambiaje? Ukitaka kutazama mwangalie wa chini yako, utajua wewe neema alizokuneemesha Mwenyezi Mungu. Lakini ukimwangalia wa juu utashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ulipo na umaskini ulionao na tabu ulizonazo, hebu jiulize Muislamu, kuna wangapi wanatamani wawe kama wewe? Basi kwa neema hizo tumshukuru Mwenyezi Mungu na tufanye amali njema. Sisi hatupo, dunia inatupeleka, hatujui hata tuendako. Tazama Waislamu leo tulipofika, tumetupa mafundisho yetu, tumetupa imani yetu, tumetupa yakini tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu, leo hii Muislamu anamuogopa kafiri, lakini wallahi wazee wetu walivyoishi katika msimamo wa dini, makafiri walikuwa wakiwaogopa. Leo sisi tumekuwa ndio wa kujipendekeza, leo sisi ndio tumekuwa dhalili. Kwa sababu gani? Anasema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni kaumu ya watu ambao Mwenyezi Mungu katutukuza kutokana na Uislamu wetu. Mahma ibtaghaina al-izzata min ghairi al-islam adhallana Allah, vovote itakavyokuwa tukiutafuta utukufu nje ya Uislamu Allah atatudhalilisha. Na leo tunadhalilishwa na Allah kwa sababu tunautafuta utukufu nje ya Uislamu, tunautafuta utukufu nje ya Uislamu. Tazama leo hali tulionayo, tunavyoyaheshimu maisha ya dunia. Mtu akiwa na miadi na dokta, akiambiwa saa 3 kamili atafika saa 2:30. Akiwa anasafiri na ndege, akiambiwa reporting time ni saa 3 atafika saa 2:30. Akiwa na miadi ya kazi kwamba anaenda kwenye mahojiano ya kazi, akiambiwa ufike saa 2 kamili, saa 1 kamili keshafika, kwa sababu hayo ndiyo hawa ya nafsi yetu. Nafsi zetu zimekimbilia huko. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, afaraaita alladhi ittakhadha hawahu maula, unamuona yule ambaye anayafanya matamanio yake ndiyo mola wake. Sisi ndipo tulipofika, ndugu zangu Waislamu.
Hakuna utukufu nje ya Uislamu, haupo, kwa sababu sisi ushindi wa Waislamu ni imani yao, ushindi wa Waislamu na mafanikio yao ni yakini yao kwa Mola wao, ushindi wa Uislamu ni umoja wao na kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo hakuna sehemu tutakapoweza kupona. Katika vita vya Badri, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba Mwenyezi Mungu, E Mola wangu, hawa Waislamu hawa walioko hapa ndio hawa hawa, hili jeshi lililokuja la makafiri linatuzidi zaidi ya mara tatu. E Mola wetu tuokoe, kwa sababu wakiisha hawa basi Uislamu utakuwa umeenda pabaya. Tazama, jeshi la watu wachache sana likapiga jeshi la watu wengi kwa imani na yakini waliokuwa nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi tuko wapi? Leo Waislamu wa leo tuko wapi? Ile tu mtu kutoa 500 yake ya mchango kwa ajili ya msikiti roho inamuuma, lakini watu walitoa nafsi zao. Leo mtu anashika pesa mfukoni, anazibagua kwa ndani, anazihesabia ndani, akija kutoa hivi hakosei, 1000 itatoka hata kama zimechanganyika namna gani. Ndio Waislamu wa leo tulivyo, hatuna hofu wala yale mambo ya dini tunayafanya kama vile ni part time, ukipenda unafanya. Unaweza kumuuliza mtu, yake hatukuoni msikitini leo siku ya tano, anakuambia bana, niko busy sana. Ina maana kazi yake imemfanya ashindwe kuja kuswali. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba wakati wako Madina, ikiadhiniwa swala, watu wanapokwenda msikitini na maduka wanavyoyaacha, unafikiri labda mji hauna watu, utafikiri soko linajiuza lenyewe, watu wako msikitini wanaitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi tuko wapi? Tuko wapi leo? Bado mtu anaishi hajui Uislamu wake, hajui udhu wake, hajui chochote katika dini. Madarisi yanawekwa ya bure, anashindwa kukaa chini apate elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Yote haya kwa nini tusiende kwenye udhalili kama tunaishi maisha kama haya? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim aljalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kama tulivyoona kwamba utukufu wa Muislamu upo ndani ya Uislamu. Ule utukufu ambao anautafuta nje ya Uislamu si utukufu, ni udhalili. Ndugu zangu, tujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atupende. Wanasema ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamchukia mja wake, basi anamruzuku haramu, na ikiwa atamchukia zaidi, basi anambarikia kwenye ile haramu, na ikiwa atamchukia zaidi, basi atamsalitisha nafsi yake kuwapenda viumbe kuliko Muumba. Na ndivyo tulivyo sasa hivi. Tuna sababu gani ya kusema sisi Mwenyezi Mungu anatupenda? Kila mmoja ajiulize maisha yake yanavyoishi toka asubuhi mpaka jioni, wiki nzima, mwezi, mwaka, ajiulize alaka, ule uhusiano wake yeye na Mwenyezi Mungu ukoje.
Ajiulize mwenyewe kwenye nafsi yake. Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu ni mwenye kujiona nafsi yake. Ndani ya nafsi yake mtu anajijua. Hata mtu ukitulia utajijua kama mimi ni wa motoni au wa peponi, kutokana na matendo yako utajijua mwenyewe. Japo tunakimbiliaga usimtabirie mtu, lakini mwenyewe ndani ya nafsi yako unafanyaje? Unajijua. Sasa tujiulizeni maswali haya: ni nini uhusiano wako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala kama Muislamu? Swali la kwanza. Swali la pili, wewe kama Muislamu, Uislamu unafaidika nini na wewe? Swali la tatu, je, unaujua Uislamu kwa kiwango gani? Na swali la mwisho, je, utayari wako wa kubadilika ndani ya nafsi yako ili ujiegemeze kwa Mwenyezi Mungu uko kiasi gani? Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin. Faqad amarakum Allahu tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salami alayhi haythu qala 'azzan qailan 'alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta wa an'amta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا من فيضك المدرار واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم إن تخذلهم فمن الذي ينصرك من بعدك يا الله؟ اللهم انصر الإسلام أجمعين. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل منا لسانا صادقا ذاكرا وقلبا خاشعا منيبا وبدنا عند البلاء صابرا. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.